Kesho ni mwaka mgumu sana kwa Watanzania. Nisikilize vizuri. Mwaka kesho ni mwaka mgumu sana kwa Watanzania tusipoomba kanisa. Kwa sababu nimeona kutatokea matukio ya umwagikaji wa damu kuliko wakati wowote nchi ya Tanzania. Sio, unanielewa Mtanzania? Ndio maana nimetangulia nimesema Mtanzania popote ulipo, omba, ombea hii nchi. Ombea hii nchi, iko kwenye hatari kuliko unavyofikiri. Lakini hii inatokana na mifumo ambayo shetani ameipanda katika nchi ya Tanzania. Kuna mifumo ambayo ipo kwenye nchi ya Tanzania ndio itakayosababisha umwagikaji wa damu. Ambacho nimeshangaa, nimeona serikali inatumia nguvu kubwa, inatumia nguvu kubwa kuwatawala wananchi. Nimeshangaa sana. Naona vile na nikaona kuna damu nyingi zinamwagika kuliko wakati wowote nchi ya Tanzania, na kuna matukio kila eneo. Nimeona kuna matukio ya bahari yanatokea, lakini nimeona milipuko ni zaidi ya 8 ndani ya mwaka mmoja. Nimeona hivyo hapa dakika hizi mbili wakati napanda hapa madhabahuni, milipuko zaidi ya 8, nayo inaua watu. Inaua nini? Watu. Sasa swali la kujiuliza, hiyo milipuko itanikuta wapi? Italipukia wapi? Sio, unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba nitushauriane hapa. Ikiwezekana kanisa la tarehe 10 sasa tupate muda wa kuombea kwa swala la nchi ya Tanzania, tumlilie Mungu kuliko unavyofikiri. Sijui unanielewa? Ni hatari sana, ni hatari kuliko unavyofikiri. Na hivi vitu vimefichika, sio rahisi kuviona. Tusidanganyane. Mtu mwingine anaweza akasema kwamba kwa sababu mwaka kesho kuna uchaguzi, kuna uwezekano hayo mambo yakatokea hata yako nje ya uchaguzi kabisa. Kuna uwezekano. Mtu mwingine anaweza ukasema ni kwa sababu ya uchaguzi. Hapana, yani iko nje. Kuna mambo, na haya ni shetani ametengeneza mazingira ya kuwalipua Watanzania. Kwa sababu Watanzania tumetabia ya kujisahau sana. Sijui unanielewa. Usisahau tuko kwenye nyakati za mwisho. Usisahau Tanzania iko kwenye nyakati gani? Hata yenyewe iko kwenye nyakati za mwisho vile vile. Siku za mwisho kutatokea haya na haya. Siku za mwisho kutatokea haya na haya. Huwezi jua ya kwamba Yesu atarudi Tanzania tutakuwa na amani. Huwezi kuamini hilo. Yesu yuko karibu kurudi. Huwezi kujua. Na moja ya vitu ambavyo vitaanza kuonekana ni watu kukosa amani na uongozi wao. Hiyo ipo Tanzania, haipo?
Because sasa twende straight kwenye prophecy. Uchaguzi wa nchi nyingi 2025, haswa kuanzia mwisho wa mwaka 2024, yani hii miezi ya mwisho, ni uchaguzi ambao sio uchaguzi wa kawaida. Ni uchaguzi ambao watu hawatachagua watu, bali miungu katika sura ya watu. Kwa hiyo utakumbuka pointi yangu ya mwishoni kwamba uchaguzi ni jambo la kimungu, sio tu jambo la kibinadamu. Na baada ya uchaguzi, hali ya kiroho ya nchi nyingi itabadilika kutegemea na Mungu alichaguliwa aliyoko nyuma ya mliyemchagua. Maana huyo ambaye mnamchagua atakuwa na nguvu ya kuboresha hali ya kiroho kama nilivyosema huko nyuma. Kwa ujumla ni uchaguzi uliochangamana na miungu migeni, kwa sababu niliona kitu cha ajabu sana. Niliona uchaguzi ya 2024 na 25 hazikuombewa. Kwa hiyo mambo mageni, mambo mbalimbali ya miungu ilitokea, disaster, vitu mbalimbali vilitokea kwenye serikali mbalimbali, serikali zililia. Yani I saw tears upon government. Yani viongozi walikaa wakalia, sio viongozi, sio wananchi. Kwa sababu gani? Aliyekaa kwenye kiti hakuwa tu kiongozi, nyuma huyo kiongozi palikuwa pana Mungu mwingine. Sasa mambo mengi ya kigeni, haswa mambo ya miungu ya kigeni Kuonekana live kwenye uchaguzi. Angalia uchaguzi hizi, utagundua mambo ya idol worshiping. Watu watakiri, utaona mambo ya kigeni, mambo ya miungu ya kigeni, mambo ya uganga, vitu mbalimbali. Sio kama miaka mingine ipo, lakini katika hii 24 25 itakuwa kubwa sana na itakuwa na madhara sana katika nchi. Sio tu ya kwako, hata nchi zingine. Angalizo kwa wagombea. Sikia, hii ni point ya unabii. Angalizo kwa wagombea. Hamtapambana na watu kama watu, bali na miungu katika sura ya watu. Wengi watashinda, ila sio wengi walioshinda watakaa kwenye viti walivyoshinda. Uchaguzi huu hautategemea kura yako ili wewe ushinde, bali itategemea kura na kula ya miungu ili wewe ushinde au ushinde. Ndipo Mungu akasema uchaguzi huu hautegemei kura yako, utategemea kura na kula ya miungu. Maana zile sadaka ambazo utaenda kutoa kwenye miungu ndizo ambazo zitaamua. Maana sasa kama ni miungu, maana hata na Mungu pia. Hapa napoongea hii prophecy niko Iringa.
Yanamsaidia kuwa makini. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Leo ni tarehe 8 Septemba mwezi wa 9 mwaka 2000 na ngapi? Na 20 na ngapi? Na 4. Narudia tena, leo ni tarehe ngapi? 8 mwezi wa 9 mwaka 2000 na ngapi? Na 24. Si ndio? Uchaguzi utakuwa mwakani. Mwezi wa ngapi? Mwezi wa 10. Si ndio? Karibia mwaka mzima. Sawa? So akija kutokea ukumbuke tarehe ya leo. Tarehe ngapi? 8 mwezi wa 9 mwaka 2000 na ngapi? Sawa. So naliona farasi wawili, mmoja wa kijani na aliyempanda juu yake aliitwa Mtawala, akafuatwa na farasi wa madoa madoa. Naliona rangi nyeupe, nikaona rangi nyekundu, rangi ya bluu na rangi zingine ambazo zilikuwa zimechangamana katika ngozi ya yule farasi. Nikauliza, huyu ni farasi wa namna gani? Mbona sijawahi muona farasi wa namna hii? Akasema, hii ni hybrid. Nimekosa neno zuri la hybrid. Ni kitu gani? Chotara. Kwa mfano unachukua ng'ombe huyu na huyu unawamix, unapata nani? Chotara. Sawa, huyu ni chotara, hii ni chotara ya farasi wengi. Farasi hawa wameungana ili kumng'oa farasi wa kijani. Akaniambia, hiki unachokiona kitapigwa vita kisitokee. Watakapoanza juhudi za kufanya wampate farasi chotara, watainuka kundi la watu kuweza kuwazuia, na huko ndiko kuanguka kwao. Lakini kama kikitokea, kitakuwa na manufaa kwa farasi wa madoa. Naye farasi wa madoa akapita mbele ya farasi wa kijani, lakini sikumuona yule aliyekuwa amempanda juu yake. Na yule farasi akaenda vivyo hivyo alivyo, maana walidhamiria kumpata mtu, walikosa mtu atakayeweza kusimama juu ya yule farasi wa madoa ili ampande. Na alipokosekana, yule farasi mwingine wa kijani ambaye makao yake ni pamoja na majani mabichi akapita akiwa na jeraha kubwa sana. Nikaona vyama pinzani wakisema, na tuungane, na tuungane, tukamteremshe farasi wa kijani. Lakini alitokea mtu ambaye ni pandikizi ndani ya hao wapinzani, akazuia muungano huo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jambo jingine, Mungu anisaidie nisiache hata kimoja. Naliona tangazo kwa chama pinzani, naliona wakisema na tusimamishe mtu mwaka 2025. Lakini katika wote waliojitokeza nalimuona mmoja ambaye pembe yake imeinama. Nikaona umati wa Watanzania wakilalamika kwa nini Hamjatuchagulia mtu aliye hodari. Takalia maneno haya. Ehe. Taratibu, ukumbuke usisahau. Lakini baadaye naliona kambi ya CCM. Hii nitasema wala sina shida. Nikasikia sauti ikisema, ushindi wa CCM haupo mwakani, ila upo mwaka huu katika kupendekeza na kupitisha mtu wa kusimama katika kiti cha mkuu wa nchi. Kosa moja litakalofanyika mwaka huu litaamua matokeo ya kihistoria mwakani. Uchaguzi mwema utakaofanyika mwaka huu wa nani atakayesimama utaamua ushindi mwema mwakani. Kama Bwana amesema haya, atakwenda kuyatimiza kwa jina la Yesu. Jambo la mwisho, nalisikia kundi la watu likisema, ni nani atakayemdanganya mgombea urais aende vitani ili auawe? Nyakati wa pili 18:19. Andike hilo andiko. Mnafahamu historia ya mfalme Ahabu, eh? Namna ambavyo Nabii Mikaya alisema, nalisikia wakiuliza ni nani atakayekwenda kumdanganya mfalme aende vitani ili auawe? Jesus. So nikaona roho wakitoka na kwenda kumwingia mmoja ya mgombea mmoja wa nafasi ya urais. Sitamtaja. Wakamwambia na kumtia moyo wakisema, enenda utafanikiwa. Na yeye akaenenda, akawekeza nguvu zake za fedha nyingi akijua kwamba atafanikiwa, lakini matokeo yake katikati ya vita mtu mmoja alimlenga shabaha naye hakuwepo. Bwana amsaidia mwokoe. Kama kanisa tuna nafasi ya kuomba. Bado tuna nafasi ya nini? Ya kuomba kwa habari ya nchi yetu nini? Tanzania. Na lengo la kusema mambo haya ni kuiombea nchi na serikali yetu ya wapi? Ya Tanzania. Wako watu wengi wamekusudia mabaya kutokea mwakani. Sasa kama Mungu anatuonyesha, tunajiambia kwamba we need to pray. Sawa? Maana huyo mtu akiondoka halitakuwa jambo jema. Sawa, tumishi wa Bwana. Ila light kama angesikia, hapaswi kwenda vitani. Mwakani ni mwaka wa vita. Sio vita ya risasi, no. Katika tasnia ya wanaita nini? Siasa, hakuna mwaka mgumu kama mwaka huu. Bwana asifiwe sana. Matokeo ya mwakani yanajengwa mwaka huu. Wanaofanya kafara wanafanya bidii kufanya mwaka ili wapewe platform ya kuweza kutawala mwaka ujao. Na kanisa, matokeo mema tuna nafasi ya kuyatengeneza mwaka huu. Tusipofanya hivyo tutakuwa tumechelewa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo usishangae hapa kanisani tulikuwa tunatangaza maombi ya siku 14, 21, siku 7, siku ngapi? You just come. Njoo tuombe. Bwana asifiwe sana. Maombi yako yatakapoweza kumnusuru mtu mmoja asiuawe, Mungu ataikumbuka hii huduma katika jina la Yesu. Bwana asifiwe sana. Na maombi yako yakiweza kumweka mtu fulani in the next year, Mungu atakumbuka kanisa.